Tumeweza kumaliza michakato ya uchaguzi toka imeanza, lakini pia niwashukuru wadau wote mkiwemo na nyinyi wanahabari, mmekuwa mnaihabarisha jamii kuhusu michakato yetu ya uchaguzi hii, lakini pia mmeweza kuwa wa kweli na kuhakikisha kwamba jambo letu limeisha salama. Kitu kikubwa tu, kama nilivyowashukuru wajumbe wa mkutano mkuu, hapa sina haja ya kushukuru kwa sababu ni kuwahakikishia tu Watanzania kwamba sisi kama shirikisho kwa kipindi hiki tulichopata nafasi tena, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunausimamia mpira wa miguu. Tutashirikiana na wadau wote, wala hamna mtu yote aliye na dhamira ya kusema kwamba atalipa kisasi au nini, kwa sababu hayo yote yaliyofanyika ni michakato ambayo pia Mwenyezi Mungu kaipanga kuhakikisha kwamba angalau kama nilivyozungumza kwamba ni chuma kilikuwa kinapita kwenye tanuru la moto kuweza kuwa katika hali halisi. Isipokuwa tu ni kwamba utaratibu wa kuhakikisha kwamba mpira wetu tunausimamia kutokana na mpango mikakati yetu, lakini pia jambo kubwa ambalo tutalifanya ambayo nimeelekeza, na jana tulikuwa na kikao cha kamati ya utendaji kurekebisha kanuni za ligi, na naomba mlichukue hilo kwamba ile kusema ligi kutaja TFF na bodi ya ligi tumeondoa mpaka kwenye kanuni. TFF stroke bodi ya ligi tumeondoa ni bodi ya ligi, na tumewaelekeza kwamba sisi tutabaki kutengeneza kanuni kuhakikisha kwamba zile kanuni wanazisimamia, lakini wenyewe watakuwa wanasimamia, kwa sababu kelele nyingi zimetoka kwenye masuala hasa yaliyokuwa na uendeshaji wa bodi ya ligi. Lakini yale ambayo yako kwenye mikono yetu kutengeneza kanuni, kuhakikisha kwamba taratibu za waamuzi zinasimamiwa, watasimamia kule kila kitu, isipokuwa tunatengeneza utaratibu mzuri tu kuhakikisha, kwa sababu sisi sasa hivi federation yetu imekuwa kubwa sana, ina majukumu makubwa, timu za taifa zinashiriki mambo mengi, mambo ya maendeleo, kama ambavyo nimewaambia kwamba kituo chetu cha Mnyanjani kinakuwa FIFA Academy. Kwa hiyo ndio tutakuwa mara nyingi tunakuwa na utaratibu huo, na pia kuna baadhi ya mikoa imeonyesha kwamba itashirikiana na sisi kuweza kuanzisha academy hizo, kwa maana serikali za mikoa. Kwa hiyo si ajabu tukawa na academy nyingine tena kwenye kanda nyingine, ndio itakuwa msisitizo wetu. Kwa hiyo masuala ya hiyo ligi yenu Karia hahusiki tena, niwaambie kabisa, mtiane vidole vya macho, mfanye nini, watajua wenyewe. Mimi na TFF yangu, lakini sio kwamba ni huru, ni huru kwa mipango yao nini. As far as mpira unasimamiwa, kanuni tutatengeneza sisi, tutahakikisha kanuni zinasimamiwa, lakini pia tutakuwa na utaratibu ambao tumewaelekeza wenzetu watuambie wa jinsi gani wajisimamie wenyewe, kuanzia kamati ya saa 72. Si naona kuna mtu kanikoti vibaya, nimesema kwenye bodi ya ligi kulikuwa kunasema TFF TPLB, dokumenti zote tumeondoa ile TFF, sasa hivi ni TPLB. Na juzi wenyewe walikuwa na kanuni, walikuwepo kule Morogoro, kanuni zao ambazo wamezitengeneza tumezipitisha kama ambavyo wameshauri, isipokuwa kwenye vipengele vichache tu ambavyo vilikuwa vinagusa taratibu ambazo ziko nje ya mpira, na tumeziweka katika utaratibu mzuri, kwa sababu bado sisi ni wasimamizi. Kwa hiyo sisi tutaendelea na mambo mengine kuhusu timu za taifa, masuala ya vijana, wanawake, kuangalia kwamba tunashirikiana na zile ligi zetu ambazo zinachezwa ambayo tunaishiria kwenye RCL. RCL tutakuwa tunaisimamia, lakini na pia na kombe la FA. Kwa hiyo ni vizuri tujue hilo, lakini pia ni kwamba Tunataka tuangalie kwenye mambo mengi ambayo tumeona kwamba katika kipindi cha nyuma yalikuwa hayaendi kama ambavyo tulikuwa tunahitaji kuyafanya ili kuweza kuhakikisha kwamba yanakaa katika utaratibu wake. Jambo kubwa tu ni kwamba nataka tushirikiane. Tushirikiane. Lile jambo kidogo la kumsema Karia kuhusu hiyo ligi yenu na hizo timu zenu pendwa, sasa labda mnitafute na jingine. Mimi niko kwenye swala la kuhakikisha kwamba naenda kwenye yale ambayo yapo. Tulikuwa tunawaangalia, lakini sasa hivi tunahisi kwamba wako vizuri, wanaweza wakaendelea wenyewe, lakini sio lile swala la kusema iwe huru. Huru hapana. Mpira wa Tanzania tumekasimiwa TFF. As far mtu anacheza mpira, si tutasimamia wala isipokuwa ni mpira, sio ligi. Tutasimamia mpira na tunatengeneza kanuni ambazo zinaendana na hizo. Mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, sapoti ambao mmeitoa ni kubwa sana. Tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Ofisi yangu iko wazi, simu yangu iko wazi. Ambaye anaona kuna jambo lolote ambalo anataka tuweze kulijadili tutalichukua, na kama kuna linaweza kufanyika tutamwambia, kama haliwezi kufanyika pia tutamwambia. Lakini kitu kikubwa tu, tupende mpira, tuhakikishe kwamba tunaipenda Tanzania yetu, tunapenda mpira, tusiangalie mtu wala jambo jingine lolote. Kamati ya waamuzi bado kikatiba, katiba yetu iko chini ya TFF. Isipokuwa waamuzi kama mnawataka wenyewe mtakaa nao marafiki zenu. Sisi ile kamati ya waamuzi iko kwetu na tutakuwa tunasimamia, kwa sababu tumesema kanuni pia wanazipendekeza wao, lakini kawaida katiba inasema kanuni zitapitishwa na kamati ya utendaji. Na nimesema jana tumepitisha kanuni zilizopitishwa Morogoro kwenye kikao chao bila kuwa na marekebisho yoyote, labda katika sehemu tu ambazo zilikuwa za kiufundi na za kanuni zaidi. Kwa hiyo sisi kutengeneza kanuni na kuhakikisha kwamba zile kanuni zinasimamiwa vizuri. Kwa hiyo kamati ya waamuzi bado itakuwa, lakini wao kamati yao ya saa 72 itakuwa hivi. Ingawa tulichofikiria ni kwamba kamati ya saa 72 alikuwa anaitengeneza mwenyekiti, sasa hivi wenyewe wakae waangalie ni mfumo gani ambao wanatengeneza, ikiwezekana hata vilabu vyote vishiriki kwenye ile kamati ya saa 72, isipokuwa wakijadili swala la Coastal Union, mwenyekiti wa Coastal Union anaweza wakamuexcuse. Lakini pia mnajua sasa hivi teknolojia iko kubwa, kwa hiyo sio lazima wakutane, wanaweza wakaenda kwa teknolojia. Lakini pia na secretariat ya bodi ya ligi itakuwa inatengeneza utaratibu kuwaelekeza kikanuni ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tutakuwa tunaenda nalo hili. Sisi tuna mpango mkakati ambao tuliutengeneza. Wa kwanza kabisa ilikuwa 2018 mpaka 22, 23 mpaka 27 nadhani tunao. Kwa hiyo bado ule mpango mkakati huko, itakapofika muda tutaureview. Lakini unajua sasa hivi mabadiliko makubwa ya teknolojia nini, kwa hiyo kama kuna vitu vingine ambavyo tunaviona kwamba vinastahili tutakuja kuvirekebisha. Lakini pia tunapitia mara kwa mara kuangalia tunapokuwa tunaendesha. Mpira una mambo mengi, vijana, wanawake, nini, ndio vitu vya msingi kuhakikisha kwamba angalau grassroots tunaanza huko chini, lakini pia na kuhakikisha kwamba miundombinu kama viwanja vinakuwa katika utaratibu mzuri. Na mmeona wenyewe hata viwanja sasa hivi serikali imetusaidia ambavyo vinafanyia mazoezi kwa ajili ya chani vimekuwa ni viwanja vizuri. Na hisi kwa sisi kushirikiana, pia tutakaa bado na wenzetu wa Baraza la Michezo tuangalie katika kuhakikisha kwamba angalau kuna vitu ambavyo tunashirikiana nao angalau kuviweka sawa. Kwa mfano kama sera ya michezo ambayo watu wanaing'ang'ania mwaka 95. Mimi ni jambo la kwanza tu nitakwenda kupiga ripoti kwa BMT kuhakikisha kwamba ile sera itusaidie wote. Sisi bahati nzuri mwaka 2004 tulifanya marekebisho ya katiba yetu, na ilikuwa ni maelekezo hayo ya FIFA, na ile katiba yetu ndio ambayo ilisababisha hata sisi tusimamie vitu vyetu wenyewe. Vyama vingine vya michezo leo hapa kwenye uchaguzi mngeona BMT.
Lakini sisi kwenye chama chetu au shirikisho letu, baada ya kutoka kwenye chama kuwa shirikisho kutokana na ile katiba ya 2004, toka kipindi hicho tumekuwa tunafanya hiyo, na ni mabadiliko ambayo tumeyafanya makubwa sana. Kwa hiyo tunataka angalau tushirikiane na wizara kuhakikisha kwamba haya mabadiliko ambayo tumeyapata sisi nayo yaende kwa michezo mingine, kuhakikisha kwamba angalau inakuwa katika utaratibu. Sio sasa sisi kuturudisha nyuma mwaka 95 kwenye nani hii sera ya michezo ambayo tunataka tuhakikishe kwamba imerekebishwa. Sisi kwa mabadiliko tuliyofanya ndio maana tumefanya vizuri zaidi kuliko wenzetu. Kwa hiyo tunataka tuangalie ile sera, lakini tunashukuru kwamba Dr. Damas alishaanza na sisi wakati ni waziri kuzungumza kuhusu kuhakikisha kwamba ile sera ya michezo tunaiboresha, na ni muhimu sana iboreshwe, na hata nyie tunaomba mtusaidie kwamba sisi 2004 tumefanya marekebisho ndio tumepata angalau mafanikio. Kwa hiyo na tuhakikishe kwamba na wenzetu nao tunawaleta wawe pamoja. Sisi tutasaidia kuhakikisha kwamba haya mafanikio tuliyopata na michezo mingine yote inaweza kupata mafanikio. Lakini pia niwaambie kuna michezo ambao wamekuja kwetu na wameanza kutengeneza katiba zao kama sisi tulivyotengeneza. Tumekuwa tunaongea, tunakuwa rafiki na viongozi wao. Kwa hiyo ni jambo jingine nalo kuhakikisha kwamba tunaisaidia wizara kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitu ambavyo vinatusaidia na michezo mingine iweze kwenda vizuri.